China Harbour Engineering Company kwa kazi nzuri iliyofanyika. Ni muombe anapoendelea kujenga aendelee kuzingatia vigezo vilivyowekwa. Uwekezaji huu ni mkubwa sana, ni ghali mno. Kwa hiyo akiendelea kuzingatia vigezo, bandari hii itakwenda kuishi maisha marefu. Lakini naye nimshukuru, asante sana. Ndugu Watanzania wenzangu, kwa muda mrefu Wanatanga na Watanzania kwa ujumla wetu tulitamani sana kuona manufaa zaidi kutokana na bahari na bandari zetu. Tutamani kuona shughuli za bandari zikishamiri, tutamani kuona meli kubwa kutoka mbali zikitia nanga katika bandari zetu mbalimbali pamoja na hapa Tanga. Tutamani kuona vijana wengi sana wakipata fursa za ajira maeneo ya bandarini na kutoa huduma mbalimbali zinazohitajika. Hata hivyo, kusudio hilo kwa muda mrefu halikuwezekana kutokana na ukosefu wa miundombinu. Na ndiyo maana ilani iliyopita ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi waliliona hili na wakaliweka kwenye ilani na kututaka serikali tuboreshe bandari zetu. Nafurahi kwamba tumetekeleza ahadi hiyo au maelekezo hayo ya chama kwa kuleta jumla ya shilingi bilioni 429 hapa Tanga kuimarisha bandari. Katika hili Tanga haitudai. Kwenye hili la bandari Tanga hamtudai. Mnatudai mengine lakini sio kwenye bandari. Ingawa bado tutaendelea kufanya maboresho mpaka ifikie ile bandari ya kiwango tunachokitaka. Kazi iliyofanyika hapa ni kubwa, na kazi iliyofanyika sio tu imefufua bandari ya Tanga bali imeboresha sana bandari ya Tanga. Pamoja na kupunguza muda wa meli kama alivyosema Rais, Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa sema Allahumma amina. Mmekuita Rais, sema Allahumma amina. Kwa hiyo kama alivyosema waziri, muda wa kushusha meli sasa hivi ni siku 2 tu. Na nilikuwa na mchallenge mkurugenzi mkuu wa bandari kwamba Dar es Salaam kwa efficiency, kwa ufanisi imepitwa na Tanga. Tanga ni only 2 days. Dar es Salaam wanachukua muda mkubwa kidogo. Lakini pia ni kwa sababu ya msongamano pale Dar es Salaam, meli ni nyingi mno. Baada ya kufanya maboresho ya bandari, ambayo kwa kiasi fulani yalinikosti kidogo, yalinigharimu, lakini baadaye watu wameona faida yake. Bandari ya Tanga sasa mpaka sasa hivi imeweza kuhudumia tani milioni 1.2, ikiwa ni ongezeko zaidi ya tani 700,000 ukilinganisha na mwaka 2019 na 20. Kwa kuongeza uwezo wake wa kuhudumia meli kubwa zaidi na kuhudumia meli mbili kwa wakati mmoja. Wakati huo zamani meli zikae mbali huko, mzigo ushushwe, tishari libebe, wasogeze. Sasa hivi meli zinafunga gati mbili kwa mpigo. Haya ni maendeleo makubwa sana. Haya yote yana maana kubwa sana kwa mkoa huu na nchi yetu kwa ujumla. Wananchi watanufaika kwa fursa za ajira, imesemwa hapa, walikuwa 6,000 na wanaofanya kazi bandarini sasa ni 17,000, karibu mara tatu, sio? Maana 6,000 mara tatu ni 18,000, karibu mara tatu. Hili ni jambo kubwa sana, vijana wetu wamepata ajira. Lakini pia wananufaika kupata mizigo kwa bei nafuu. Tukishusha hapa, wafanyabiashara wa Tanga watapata mizigo kwa bei nafuu. Wafanyabiashara nao watapata mizigo kwa haraka au kwa haraka zaidi, na wataweza kusafirisha bidhaa kwa urahisi pia. Kama nilivyosema jana, nataka kurudisha hadhi ya Tanga. Iwe Tanga ya viwanda, Tanga yenye bandari kubwa, lakini pia Tanga ya uvuvi. Na ndicho ninachokifanya, na Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah tuweze kufikia huko. Tanga sasa ni lango La dunia kuingia Afrika Mashariki kupitia Tanga, lakini kutoa vitu kutoka hapa Tanzania kwenda duniani huko. Tanga, Dar es Salaam, Bagamoyo, tumejipanga vizuri. Lakini seme maboresho yote haya yatanufaisha pia serikali kwa kukusanya mapato zaidi, na yamesemwa hapa kwamba huko nyuma mapato yalikuwa kidogo, lakini sasa tumeongeza mapato karibu mara mbili. Sasa hivi Tanga tunakusanya bilioni 17.27, lakini rekodi imevunjwa mwaka huu ambapo kwa miezi 7 tu tayari tumeshafika bilioni 49. 49 kwa miezi 7. Kwa tunatarajia makubwa zaidi. Maboresho haya yataimarisha uwezo wa serikali kuwahudumia wananchi, kupeleka dawa, mambo ya elimu, mambo mengi, maji na mambo mengine. Tutakuwa tunapata fedha zetu ndani badala ya kuendelea kukopa na kuweka deni kubwa kwa serikali. Na ndio maana tunakazania kuongeza uwekezaji, kutanua huduma ili biashara ishamiri, uwekezaji ushamiri, tupate fedha zaidi na tupunguze mikopo kutoka nje.